Yakobo Katoto Kilinyi ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Iyayi ambapo ndipo ajali ilipotokea. Kwa kweli nilipewa taarifa na askari polisi kutoka Ilembula, nilipewa taarifa kwamba kuna ajali imetokea kwenye eneo langu. Nikakimbia kwa haraka kuja kuona eneo ambalo limetokea ajali, na kweli nilipofika hapa nikakuta wewe na askari polisi, tukakuta gari ambalo limepinduka. Tulipofungua ndani ili kutazama kilichomo ndani, tukakuta mizigo pamoja na watu ambao wamelaliwa na mizigo. Mizigo iliyopo kwenye eneo lile ilikuwa ni mizigo ya vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo wale watu wengi walikuwa wamelaliwa na hilo gari, kwa tukaanza kuwaokoa wale watu ambao wamelaliwa na gari na mizigo ile. Watu 8 tumejitahidi kuwaokoa na kuwakimbiza kwenye hospitali ya Ilembula, lakini watu 6 wamefariki.
Mimi hapa nimechelewa kidogo kufika hapo, ndo nakuta watu hapa, nakuta ajali imeshatokea, ndio wanatoa majeruhi, wanatoa maiti hapo ndani hivyo, na hii ajali inaonekana imetokea usiku.
Jina naitwa Michael Peter.
Naam.
Ehe, ila asubuhi tumekuja tumekuta, tulipofika hapa baada ya kupata taarifa, tumefika hapa tumekuta watu, kuna wachache walitolewa kabla. Baada ya hapo kwa tunafuatilia, tumefuatilia grenda, tumekuja tumepata, ndio nao wengine tumewatoa.
Naitwa Claudia Kita, mkuu wa wilaya Wanging'ombe. Ndiyo, nimepata taarifa leo asubuhi kwamba kuna lori semi limeanguka sehemu hii ya kijiji cha Ihahi na Iyai, kata ya Luduga. Kwa hiyo tumeongozana na OCD na watu wengine wa usalama, tumekuja hapa kuangalia nini hasa kilichotokea. Ni kweli tumefika tukakuta hilo gari limeanguka liko korongoni. Lakini wakati tunafika, bahati nzuri kuna ambulance ambazo zilikuwa zimewahi, tukapishana nazo hapa zinakimbiza watu hospitali.
Kwa fursa hii kuwajulisha kwamba leo Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 alfajiri majira ya saa 10:30 tulipata taarifa ya kutokea kwa ajali katika kijiji cha Iyai kwenye kata ya Luduga hapa wilayani Wanging'ombe katika hii barabara kuu ya Makambako kuelekea Mbeya. Ajali hii ilihusisha gari namba T 501 AGJ aina ya Scania ambayo ilikuwa na tela lake lenye namba T 595 ANJ. Gari hii ilikuwa inatoka Makambako kuelekea Zambia. Baada ya kupata ajali eneo hili, baada ya kufika hapa tumekuta ndani ya gari hii kuna mizigo mingi sana ya vifaa vya ujenzi, marumaru na vyuma vingi sana. Lakini pia baada ya kufungua ile tela tumekuta kuna watu ambao ni raia wa kigeni. Bahati mbaya hatujapata hati zao zozote za kuwatambulisha, lakini kati ya hao watu 14 wamejeruhiwa 8 na watu 6 wamefariki. Lakini bahati mbaya dereva na utingo wake wamekimbia baada ya kutokea ajali hii. Na kampuni ya gari hili, gari lori hili ni kampuni iitwayo Tanganyika Universal Limited ya Arusha. Kwa hiyo hiyo ndio ajali ambayo imetokea so far, na tunaendelea kufuatilia ili kufahamu zaidi hawa raia wanatoka nchi gani, lakini ukiwaangalia kwa haraka haraka tunadhani pengine ni raia wa Ethiopia, lakini tunaendelea kufuatilia, tutatoa taarifa baadaye uraia wao ni wa nchi gani. Na taarifa nilizonazo, hili ni tukio la tatu linalohusisha hawa wahamiaji haramu, lakini mikakati ipo ya kuendelea kuwafuatilia. Kwa mfano hii itatupa njia ya kuwapata, kwa sababu tukishawapata hao waliokimbia watatuambia tu wanawapata wapi na wanakwenda wapi. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa wananchi na hasa wa mkoa wetu wa Njombe, kama wapo ambao wanajihusisha na biashara hii ya hovyo waache.